Wanawake nchini wametakiwa kuondokana na mfumo dume ambao unawategemea zaidi wanaume katika kujitafutia maendeleo na badala yake wajitume kwa bidii katika kujinasua na utegemezi kwa kujiunga katika vikundi mbalimbali vya sanaa ambavyo vitawaletea manufaa makubwa katika familia zao. Wakizungumza wakati wakizindua kikundi cha taarabu cha wanawake wa DCMA Women Club, wasanii wa kikundi hicho wamesema kuwa mwanamke ni mtu muhimu katika taifa lolote duniani, ambapo bila ya mwanamke shughuli nyingi za kimaendeleo zinaweza kupotea kwa kutomjali mwanamke ambaye ndiye kiunganishi kizuri katika familia.
Hichi ni kikundi cha wanawake ambacho kinapatikana hapa chuo cha mziki DCMA Zanzibar, na kikundi hichi kimeundwa kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wa kutoka sehemu mbalimbali ili kuhamasika katika mziki na pia shughuli nyingine.
Mbona kidogo leo unaisanifu ile value? Hebu tupe siri ya mafanikio.
Jitihada ndo zinamfikisha mtu mpaka hapo anapofikia, na kujiamini pia kama mimi naweza.
Kuna watu ambao wanasema kwamba tupige mziki ni huu, labda ni kweli?
Sio huu ni kwa sababu mtu kama una nia yako ya kidini na pia kama unajua nini unafanya, inakuwa sio uhuni.
Kuhamasishana wanawake na kuwa pamoja hata katika mziki pia.
Kuna watu ambao wanasema nyinyi ni wasanii ni wahuni, mmeshinda, hamuoleki. Hebu tuambie ni kweli nachosema kama
Ubaya kwenye jamii ukisema kitu muhuni mpaka afanye mwanamke, umeona? Kwa hiyo kama kundi hili tumeona ni muhimu kuungana na kuweza kuishabihisha jamii kwamba waelewe sasa hivi mziki sio uhuni. Mziki ni taaluma kama taaluma nyingine. Kwa chuo chetu moto yetu ni mziki kama kazi, mziki kama ajira, mziki kama burudani. Kwa hiyo watu wengi ina uhuni ni tabia ya mtu tu, sio kwa sababu kuna watu mashehe, kuna watu wanafanya kazi kwenye mabenki lakini hawajielewi. Maana yake tunapata changamoto kubwa ukizungumzia Afrika, Tanzania, Zanzibar, bado mwanamke ana changamoto kubwa, na ndio maana jamii yetu haiendelei. Ndio maana serikali imeamua kupush kwa sababu iweze jamii kuendelea. Kwa hiyo tumeona ipo haja, ukitaka mabadiliko uanze wewe mwenyewe kwanza kujibadilisha. Tumeona tuungane sisi wenyewe wanawake kwa pamoja, tujenge umoja ili tuweze kupambana na changamoto za jamii.
Wamesema imefika wakati sasa kwa mwanamke kujitambua na kuzitumia fursa mbalimbali za ajira na kuondokana na kufanya kazi ambazo haziendani na maadili, silka, desturi pamoja na tamaduni za Mtanzania.
Actually mimi ningewaambia kwamba mziki unalipa. Afu mziki ni kitu ambacho kinapendwa na kila mtu. Of course kila mtu anapenda mziki. Sasa tusikae bure kama wanawake, tuonyeshe kwamba tunaweza. Umeona? Tuonyeshe kwamba tunaweza, tufanye kila tunachoweza wanawake ili tuweze kujitegemea angalau kukimu hata yale mahitaji yetu madogo madogo.
Kwanza naomba serikali ione kikitu na ijue wanawake tunaweza na tushapiga hatua kubwa. Tunaweza sasa hivi. Tena sasa hivi tunawapita hata wanaume. Wanawake yani tuna nguvu kubwa sana. Kwa hiyo serikali kwanza iangalie tunachofanya wanawake. Pili, na sisi wanawake vile vile tujitahidi, hata walio kwa majumbani waangalie wanawake zao tunafanya nini, watugee support, wasituvunje moyo. Wanawake tunaweza.
Wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.